BMG, pamoja daima.
Mtazamaji, kama unakumbuka, Yunis pia aliwahi kuanzisha ujenzi wa goroto katika kanisa hili la RC hapa Bukama, na haya ndiyo maendeleo ya ujenzi wa goroto hilo. Baada ya kufika hapa tumeweza kuona maendeleo hayo kama ambavyo tunajionea hivi sasa. Watu watakaohitaji kwa ajili ya kusali wataweza kufika hapa na kufanya maombi katika eneo hili la goroto ambalo Yunis, kumbuka, ndiye aliyeasisi ujenzi wake, akisema ni maono ambayo alikuwa ameyapata pia kutoka kwa Bikira Maria kwa maelezo yake. Mnapiga kazi vijana? Kazi inaendelea. Basi mimi nawashukuru sana. Kwa hivyo mtazamaji, nimeona pia nipite hapa ili nikuonyeshe maendeleo ya shughuli hii ambayo inafanyika hapa. Sasa twende nyumbani kwao na Yunis ambapo pia ujenzi kama huu unaendelea, na hapo aliweza kuasisi ujenzi wa goroto, na hapo twende tukaangalie. Kumbuka hili hapa aliweta jiwe moja ambalo alikuwa ameonyeshwa na kwenye ndoto, na lakini goroto baadaye likajengwa kwa tofali, lakini baadaye akasema ameoteshwa kwamba ajenge goroto zima kwa kutumia mawe nyumbani kwake. Twende na lenyewe tuweze kushuhudia kinachoendelea. Hii ni BMG TV, mimi naitwa JB Pazo. Wazee, Bukama ni salama? Basi kila la heri.
Amina.
Haya, mwenyeji wangu twende bwana. Sasa tunatoka hapa kanisani twende nyumbani kwao na Yunis. Ni hatua chache tu kutokea hapa kanisani. Goroto tunaona hatua nzuri bwana.
Iko fresh kabisa.
Liko vizuri. Mnafurahia?
Kama kawaida.
Mnajivunia sana uwepo wa Yunis hapa kijijini eh?
Vizuri yani sana kabisa, kwa sababu hapa Yunis ametuletea baraka njema kabisa.
Aha. Sawa sawa.
Imesababisha mpaka Bukama kinaonekana
Aha, kijiji kinajulikana sasa.
sana vizuri sana.
Okay. Sawa. Basi twende nyumbani tukajionee mambo yanaendaje.
BMG, pamoja daima.